Karibu tena katika chaneli yetu ya BongoMedia1. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayokuja. Asante. Msanii Alikiba leo amefunguka na kuweka wazi kwa nini yuko kimya kwa muda mrefu bila kuachia ngoma yoyote until right now, japo kumekuwa na rumors za yeye kuwa na project nyingi ambazo tayari ameshazifanya na akihusishwa kufanya kolabo na wasanii kadha wa kadha kutoka barani Afrika na nje ya mipaka ya Afrika. Lakini pia Alikiba amehusishwa kuwa na kolabo na msanii Davido all the way kutokea kule nchini Nigeria, lakini pia na kolabo na msanii Drake kutokea kule nchini Marekani, lakini pia anahusishwa kuwa na kolabo na msanii Rihanna kutokea kule nchini Marekani, lakini pia DJ Sbu kutokea kule nchini South Africa na wasanii wengine kibao kutokea kwenye industry hii ya muziki barani Afrika na nje ya mipaka, au sio? Lakini Alikiba leo amefunguka na kuweka sababu ambazo zinapelekea yeye kukaa kimya kwa muda mrefu bila kuachia ngoma yoyote. Sababu ya kwanza, Alikiba amedai kwamba yeye binafsi anajua thamani ya mziki anaofanya, ndo maana hatoi ngoma back to back kama ilivyo kwa wasanii wengine, lakini pia ngoma zake anaamini kwamba zinaishi sana kuliko ngoma zingine. Hiyo ndio sababu yake ya kwanza ambayo inamfanya ashindwe kurelease ngoma back to back. Sababu ya pili, Alikiba ambaye ni King of Bongo Flava amedai kwamba yupo kimya bila kutoa ngoma yoyote kwa sababu anamsubiria msanii mmoja kutokea ndani ya record label ya KingsMusic arelease ngoma zake. Bila shaka msanii huyo ni Tommy Flavour ambaye tangu atambulishwe ndani ya record label hiyo ya KingsMusic bado hajarelease ngoma yake yoyote. So Alikiba binafsi amemsubiria Tommy Flavour akirelease ngoma yake na yeye ndo aanze kutoa project zake. Bana, kama shabiki wa mtu mzima Alikiba, una mtazamo gani kuhusiana na issue hii? Niachie maoni yako hapa chini, I mean comment yako sasa katika sehemu ya comment section. Langu jina naitwa Christboy_TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network, I mean Facebook, Instagram, also Twitter, lakini pia usisahau kutufollow kwa jina la BongoMedia1 on social network, na cha muhimu usisahau kusubscribe our YouTube channel, lakini pia kugusa alama kengele itakayotokea. Utakuwa mjanja wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo zinahusu burudani kila siku kutokea hapa BongoMedia1. Bye bye, see you next time. Yes, karibu tena katika chaneli yetu ya BongoMedia1. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayokuja.